Anajulikana kama Richben. Ni moja kati ya msanii aliyepiga bonge la show katika tamasha lililofanyika siku za hivi karibuni ndani ya jiji la Arusha, lakini pia Sinoninga Limited. Tamasha lenyewe lilikuwa linajulikana kama Music Showcase, likiwa limekuja kwa kasi kabisa, likiwa na lengo la kuwainua wasanii wachanga. Hapo hapa tunaongelea show yake hiyo aliyopiga, lakini pia tunaongelea vitu vya thamani alivyowarushia mashabiki. Aliwarushia kitita cha fedha, pete pamoja na cheni zenye thamani kubwa. Tupo naye pia tukiongelea mziki wake. Richben, vipi mzee?
Fit sana mzee, unyama.
Mambo yanaendaje?
Ubabe sana mkuu.
Kijana mdogo uko kwenye gari la thamani kubwa. Pesa zote hizi unapata wapi mjomba?
Mihangaiko tu na Sagodi pia na bless, ni jambo la kushukuru Mungu.
Gari la thamani gani hili?
Gari la thamani kubwa mzee, sio kinyonge. Ya, siwezi kuweka public kitu kama hicho, lakini ni kitu cha thamani. Ya.
Pesa zote hizi unapatia wapi?
Michongo ni mingi, michongo ni mingi, Sagodi ana bless unajua. Pia wazazi wetu hawakutukuza katika njia ya kuwa lazy. Unajua mimi kama mimi nimeanza kuhustle nafikiri nikiwa na miaka 14 nimeanza kuingia mjini kutafuta pesa, kufanya kazi za umachinga nini. Na nimechimba sana madini Mererani kama miaka 7-8 hivi. Nimechimba sana madini mimi. Yeah.
Ni shughuli gani unajihusisha nayo ambayo inakupa mkwanja mrefu mpaka kununua magari kama haya?
Mimi najishughulisha na shughuli za udesigner. Nafikiri nashughulika na masuala ya mavazi, nguo. Nachukua mzigo Nairobi, naleta Bongo, nauza kwa bei ya jumla na reja reja na vitu kama hivyo hapo mzee. Yeah.
Okay, tuongelee kidogo bonge la show ulilolifanya juzi kati katika stage ile ya Showcase, Music Showcase. Ubunifu wote ule ulitokea wapi?
Swala la ubunifu sijui nisemeje, lakini kwa mimi naamini mtu kisha kuwa msanii ni lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo swala la ubunifu mimi naona tu ni kama ni kitu cha kawaida. Tulijaribu kutengeneza mazingira tofauti kidogo. Unajua game yetu ya Arusha kuna namna inakuwa kama haina challenge, unajua? Na kitu ambacho sisi tunatamani kukifanya, tunataka kufanya game ambayo iko tofauti kidogo na game iliyozoelewa hapa Arusha. Unaona? Na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua before ulikuwa ukizungumzia game ya Arusha lazima uzungumzie hip hop, zile drill ngumu, unajua zile kuchanana maisha nini na nini, lakini nafikiri nataka kwenda na soko, soko linataka nini, unajua kitu kama hicho hapo. Yeah.
Moja ya vitu ulivyovifanya vimetengeneza minong'ono sana miongoni mwa mashabiki. Ona pia uliorushia mashabiki fedha, kitita, kibunda, lakini pia mbali na hiyo pia uliwarushia cheni pamoja na pete ambazo ni vitu vya thamani. Ile tukio lilikuwa kuwaje mpaka ukaamua kufanya vile?
Ile nafikiri ile ilikuwa ni vibe tu ambayo mashabiki walileta. Kama kuna namna uliangalia mashabiki tayari walikuwa wameshachoka, unajua zile, lakini bado wakaamka wakaleta ile vibe, unajua watu walikuwa wameshachoka na kunyanyua watu mikono ambao wameshachoka, watu wasanii wengi wamesha perform na nini, sio swala dogo. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho mashabiki walikifanya, mimi kama kikanigusa, unaona, na nikaona yani siwezi ku show love kwa wale watu wote pale, unaona. Nikaona labda kidogo nilichonacho naweza nikafanya vile, ndo kitu kilichosababisha nikafanya vile. Ni vibe ambayo mashabiki walionyesha au ni love ambayo mashabiki walionyesha kunipa, na ukizingatia kwa mimi kama mimi, yani ni mara yangu ya kwanza mimi kuperform, sijui kama unaelewa, sijawahi panda stage yoyote ile kupiga show kabisa, na mapokezi ambayo mashabiki wamenipokea nayo ni like kama msanii ambaye alishawahi kuaga, unaona bana. Kwa vitu kama hivyo vilisababisha na mimi nionyeshe kuwajali wale watu, unaona bana, hivyo mzee wangu.
Pale uliwarushia kama kitita cha shingapi? 10,000 10,000 zilikuwa nyingi sana pale.
Yeah, ila nafikiri sikuhesabu maana nilitoa tu hela nika show hivyo, yani sikuhesabu mzee wangu.
Pete pamoja na cheni ya gold ile vilikuwa na thamani gani?
Sijui kama nitakuwa sahihi zaidi kusema, lakini kweli ni vitu va gharama kidogo, cheni, pete, nini, ni kama milioni 5 hivi nafikiri. Yeah.
Pengine labda vibe lililotokea likakupelekea kufanya kitu kama kile. Baadaye ulikuja kujuta kidogo, mbona kaa vibe lilikuwa kubwa sana na mimi nimekuja kurusha vitu vangu vya thamani, na inawezekana pia show uliokuwa unafanya haikuwa na thamani ya vitu vile.
Yeah, unajua lile tamasha la Music Showcase lilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha ni kitu gani wasanii wadogo tunacho. Unajua eh? Kwa hiyo ile show sio kwamba imeniingizia mimi kitu au nimelipwa pale, no, hakuna kitu chochote, lakini nafikiri sijajutia wala sidhani kama naweza nikajutia kwa sababu ni kama sijui nisemaje, ila ile ilikuwa ni kutoka moyoni, sio kwamba nilirusha kwa sababu nimepata kitu fulani, kwa hiyo hichi napunguza labda na nitabaki na kiasi fulani. No, hapana, haikuwa hivyo mzee wangu. Ile ilikuwa tu ni vibe. Yeah, na sidhani kama naweza nikajutia hivyo mzee.
Ni msanii ambaye tunaweza tukasema hujafika level za kina Marioo, kina Diamond Platnumz pamoja na wengine wakubwa, lakini tumeona ulipanda kwenye stage na group la mabodyguard. Ile ilikuwa ina maana gani kwa upande wako?
Yani ile ilikuwa ni moja ya creativity, kutembea na mabodyguard nini, unajua ile ilikuwa tu ni namna ya ubunifu ambayo nafikiri sio kitu kibaya, unajua. Nilitaka kuonyesha utofauti kidogo, yani kitu kama hicho. Nafikiri nilitaka kuonyesha utofauti kwa sababu mimi ni underground, lakini kutembea na mabodyguard kama vile nilitegemea kutakuja kutokea kitu kikubwa kwa mipango ambayo ilikuwa imepangwa, maandalizi ambayo niliandaa mimi kuperform pale kwenye ile stage na nini, nilijua ni lazima tutaondoka na kijiji mzee wangu. Kwa hiyo ile security ilikuwa ni muhimu, kwa sababu kama ukiangalia tulivyomaliza show ni like kama nafikiri mashabiki wote walikuwa sasa ni kama wanani attack, yani wanakuja kwenye gari, unajua, bila sasa pale kuwa na security, nafikiri hata kushuka kwenye stage ingekuwa ni kitu kigumu kidogo. Hivyo tu mwanangu.
Msichana aliyepanda kwenye stage akakukimbilia pia akakukumbatia. Mnafahamiana au ilitokea tu?
Yani sijui nisemaje, lakini ile ni love tu ya mashabiki, unaona bana. Kiukweli simfahamu na nilikuwa sina taarifa ya yule bidada aliyepanda pale stage na nini, lakini nafikiri security kuna namna kama walizingua kidogo, maana ile kama kuna namna ilinishtua, unaona eh? Kwa hiyo nilivyoshtuka nafikiri nikawa kama nimebadilika kidogo, ile vibe ikawa kama inataka kupungua, unajua zile. Nilishtuka, alinishtua kiukweli, yani alini surprise. Pia sioni kama ni kitu kibaya, unajua kuna wakati mtu akishafurahia akiwa yuko kwenye happy, unajua sio watu wote wanaweza kuzuia furaha zao, unajua bana. Kwa hiyo na yeye aliona labda furaha yake ni kuja labda kunihagi na nini, anaweza akawa ameenjoy, na ndio maana unaona kama alivyokuja kunihagi, sikutaka kama kumsukuma labda kumtoa ile kumletea shida na nini, naona bana. Tukamalizana tu kiroho safi, nikakubali alivyonihagi na nini fresh, akaondoka akiwa katika hali ambayo nafikiri ye mwenyewe atakuwa kitu alichotamani kifanyike kilifanyika. Kwa hiyo sioni kama ni kitu kibaya kwa yule bidada alichokifanya. Alikuja kushow love yake. Nawapenda pia kiukweli mashabiki zangu. Yeah, hivyo mwanangu.
Show yako ni moja ya show ambayo imefanya vizuri zaidi na imeonekana ikiwa tofauti. Niambie kidogo kuhusiana na mwitikio uliouona kwa mashabiki kwa performance yako. Ile kidogo imekujengea hamasa, pengine wakati mwingine ufanye vizuri zaidi.
Ya kiukweli naweza kusema kwanza niseme kwamba nashukuru sana kwa kitu ambacho mashabiki walikifanya na mapokezi ambayo walinipokea nayo. Pia sijui nisemaje, lakini nimejifunza kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana, nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa mashabiki zangu, na pia naomba kiukweli niwaahidi kwamba next time show ambayo itafuata, watakaposikia tu kwamba bwana Rich Ben ana perform sehemu fulani au ana show sehemu fulani, wategemee kitu kikubwa na cha utofauti mara mbili ya kile ambacho kilionekana. Unaona bana, hivyo mshikaji wangu.
Msanii gani hapa Bongo ni ndoto yako siku moja kufikia level yake?
Kiukweli wasanii kwa sasa hivi game ya Bongo, wasanii kweli wanajitahidi kufanya vizuri. Naona wanafanya vizuri kweli, na siwezi kusema kwamba eti mimi sina ndoto kama za msanii fulani au labda wasanii wa Bongo namna gani, lakini kiukweli tukiangalia kaka zetu kama kina Nasibu, kina Alikiba, kina Mario, unaona bana, wanajaribu kufanya vitu ambavyo kila siku vinazidi kuonyesha thamani yetu wa Tanzania. Nafikiri natamani kuwa watofauti yani na watu wengine. Sisemi kwamba watu wengine hawafanyi vizuri au hawana vitu fulani, no. Napenda kusema kwamba mabraza wanajitahidi sana kuheshimisha mziki wa Tanzania, wanaenda level za kimataifa, wanawakilisha vizuri game yetu, lakini nafikiri kwamba mimi nahitaji kufanya kitu cha tofauti, yani Rich Ben as a Rich Ben, kitu kama hicho hapo mshikaji wangu.
Kwa mtu ambaye angependa kukufollow pia kwenye peji zako na pengine kwenda kusikiliza mziki wako, au unapatikana patikanaje?
Yani Instagram ni natumia I am Rich Ben, na nafikiri YouTube natumia Rich Ben TZ, wakitaka kucheki ngoma zangu na nini, na ngoma yangu mpya inaitwa One Call Away, ni ngoma ambayo ni official tayari, ina video iko YouTube. Nafikiri kwa sasa hivi inasumbua kidogo, sio kinyonge. Na mimi ni msanii ambaye nafikiri ndo ngoma yangu ya kwanza. Nafikiri ina kama 10K kwa sasa hivi. Tunakimbiza na ngoma ina kama 1 week. Naona pia matokeo sio mabaya, ni kama Watanzania wamekubali kitu ambacho kimeendelea au kitu ambacho nakifanya, kitu kama hicho hapo mshikaji wangu.
Okay, mwite Rich Ben. Bila shaka umeenjoy exclusive nzuri, tuko tunaongelea mziki wake, lakini pia ni moja pia kati ya upcoming artist ambaye anakuja kwa kasi na anafanya mziki mzuri. Unaweza ukacheki naye pia kupitia peji zake kama alivyotaja majina yake, ukasikiliza kule ukadondosha comment pia, lakini pia ukasupport mziki mzuri kutokea AR Hip Hop City. Hii ni Kiswahili TV, Rich Ben.
Yo.
Tuage mashabiki basi hata kwa flavor kidogo mzee wangu.
Nakubali sana. One call away, yeah. One call away. Simu za bata zikilia, ananiendesha, ananipa pressure, ananichoresha, ananikondesha. Nakubali mwanangu.